Naam, ikiwa ni siku ya pili ya kikao kazi cha wenyeviti na watendaji wakuu pamoja na bodi za wakurugenzi za taasisi za umma hapa nchini, leo msajili wa hazina Nehemia Kyando Mchechu amefanya uwasilisho.
Tunataka haya mashirika mengine turudishe kwenye umma. Sasa tunarudishaje kwenye umma? Manake mtenda tutayalisti. A major focus itakuwa ni kwenda kulist. Ndani ya kulist tunaweza tukaacha certain structures za kwenda kufanya for strategic investors. Actually tuna model nzuri, lakini labda huwa hatuzireplicate mara nyingi. A better model iliyofanyika, tuangalie trend ya NMB, how we did it. Mtanikumbusha mzee Luhanjo if I'm getting it wrong, lakini with NMB ya kwanza tulienda tukatafuta a strategic investor, alafu baadaye tukaenda tuka list. Just think about that combination ambayo tunayo leo. You have a government, you have a strategic investor, alafu you have a listing component ambayo imewawezesha wananchi kumiliki. So maybe that model works better.
Katika sehemu ya wasilisho lake amezungumzia ofisi yake kuharakisha ule uhuru wa mashirika ikiwemo kuajiri, lakini kuajiri huko ama uhuru huo una mipaka yake.
Kuainisha aina bora ya usimamizi na utendaji wa taasisi au mashirika kwa kubainisha ni maeneo gani yanaweza kupewa uhuru wa kujiendesha, ambalo hili tumelianza kwa sababu tulishapewa maagizo. Ambacho tunakifanya tutaienda kuifast track zaidi spidi yake, lakini haitakuwa kila taasisi, lakini taasisi nyingi zile ambazo sasa ziko ready na zimetengeneza good governance ndani na wanaweza wakarun, mna strategy yenu nzuri na deliverables zinaeleweka, then there is no need. Kwa nini hawa watu tusiwache free? Kwa sababu nataka watu waende wajiendeshe. Na of course process ilikuwa ni ngumu, ambayo nasema okay, kulikuwa na abuse especially kwenye recruitment na nini, sawa, lakini ukiingia hivyo bado una frustrate zaidi. Una structure yako, unataka kumpandisha mtu manager ku level ya manager na nyewe mmeridhika kwenye bodi, lakini bado hamna mandate mpaka iende hatua nyingine na iende hatua nyingine. Mishahara, kama mnafikiri kwamba mnataka mreward watu na ni reasonable na kazi ni nzuri, ni performance, lazima iende a certain area. Kwa hiyo hii nafikiri ndio mabadiliko ambayo yameenda kufanya, lakini niseme sasa tulishapewa kile kibali, lakini with the cautions au na maangalizo gani tunatakiwa tuyafuatilie, na ndio maana tumeanza na 28, tunafikiri tuta fast track.
Lakini pia kuna swala lile la sheria mpya ya msajili wa hazina. Hebu tuwasikie baadhi ya wenye viti, watendaji na baadhi ya wakurugenzi wa bodi mitazamo yao kuhusiana na mambo hayo mawili nilokutajia.
Swala la kupewa uhuru wa kuajiri kupitia bodi zetu, kwa kweli hili jambo ni jema na ni zuri sana, na hasa kwa taasisi kama hii ambayo naiongoza, ambayo inafanya tafiti kwenye upande wa mkondo wa juu wa utafutaji wa mafuta na gesi. Tasnia hii ya mafuta na gesi ni tasnia ambayo inahitaji weledi wa kipekee. Ni tasnia ambayo inahitaji watumishi wenye utaalamu ambao ni wa kipekee kabisa. Kwa hiyo swala la utumishi kupewa jukumu la kuajiri na kuweza kuhamisha watumishi kutoka eneo moja kwenda jingine lilikuwa likituathiri sana, kwa sababu unaletewa mtumishi ambaye hukuwa naye kwenye program, au hata kama ni mtumishi ambaye unaweza ukamtumia kwenye program lakini hana weledi ule ambao ulikuwa unauhitaji. Kwa hiyo kwa kuliwezesha hili, tunaamini bodi zetu na sisi management tutakuwa na uwezo sasa wa kufanya usaili kwa watu ambao tunawahitaji na kupata watu ambao wapo sokoni kwa sasa ambao wanaweza wakalitumikia taifa hili kupitia tasnia ya utafutaji wa mafuta na gesi kwa ufanisi zaidi.
Toka hapa kwenye kuajiri, maana sasa hivi tunasema ni labor intensive institutions hizi. Unapokuja na kuwa na brains ndio taasisi zinakwenda. Sasa utakuta mara nyingine unashindwa hata kupata watu kwa kuwa poach. Maana saa nyingine unabidi umfuate mtu, unegotiate naye mshahara. Sasa taratibu zetu tunazo, lazima kuna cap ya mshahara, lazima kuna taratibu za kuweza kumpata yule mtu. Sasa zinachukua muda, mara nyingine zinaweza kumfanya hata yule mtu akashindwa kuja. Wengine wanawachukua hata kimataifa kutokana na skills zao. Uwapati Tanzania, inabidi umtoe Uarabuni, inabidi umtoe Uingereza, inabidi umtoe Marekani, ingawa ni Mtanzania, aache kazi kule aje hapa. Sasa hizo taratibu, mshahara unaolipwa kule na terms za kumwajiri huku zinaweza zikatofautiana. Sasa taasisi zinapopewa mandate ya kufanya wenyewe, zitaangalia uwezo wa kuweza kumwajiri yule mtu na kuzungumza naye hata na kukubaliana naye baadhi ya terms. Sasa ita fast track utendaji.
Kwa sababu kuna sehemu nyingine zina mapengo ambayo inabidi yazibwe haraka sana.
Changamoto kubwa ambayo ilikuwepo ni watumishi aidha kuhama, na kuhama hivi ni kuhamishwa, kwa sababu masuala yote ya utumishi yalikuwa yako centralized. Masuala yote haya yako chini ya waziri mwenye dhamana ya utumishi kwa kutumia ofisi yake ya utumishi. Hii ilisababisha watumishi kuweza kuhamishwa kutoka taasisi moja kwenda kwenye taasisi nyingine, lakini vile vile iliwezekana watumishi kuchukuliwa taasisi zingine na kuletwa kwenye taasisi zingine. Sasa hii madhara yake ilikuwa nini? Changamoto yake ilikuwa kama nilivyosema, inawezekana taasisi fulani ikawa imemuendeleza mtumishi kwenye eneo mahususi ili iweze kumtumia baadaye. Mtumishi huyu anapohamishwa anatengeneza gap kwenye ile taasisi na hivyo kusababisha wakati mwingine utendaji kukwama, au mtumishi anapotoka taasisi nyingine na kuja kwenye taasisi ambayo pengine kule alikotoka na malengo ya taasisi ambayo ametokea na malengo ya taasisi ambayo amehamia haviendani, inasababisha mtumishi huyu anapokuja kuchukua muda mwingi kumuendeleza, na ule muda ambao unatumika sasa unasababisha tija pale katikati kupotea.
Naam, hayo ni maoni na mitazamo mbalimbali ya viongozi wa mashirika yetu ya umma hapa nchini kuhusiana na mageuzi yanayoletwa na msajili wa hazina kupitia ofisi yake Nehemia Kyando Mchechu na timu yake. Kesho mkutano huu unafikia tamati, ambapo tunatarajia katibu mkuu kiongozi kuhitimisha mkutano huo. Fredi Mwanjala, AICC Arusha.